Mafanikio yaliyo gizani. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimuumbia upako mmoja ambao unaitwa upako wa kuongezeka, na ndipo ilipo siri ya utajiri pale. Mungu wakati anamuumba mwanadamu, ukisoma kitabu cha Mwanzo, ngoja nikirejea hapo mapema sana. Sema amen.
Amina.
Ukisema amina kubwa utakuwa umebarikiwa sana.
Amina.
Sema tena amina upate kubarikiwa.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sema amina kubwa upate kubarikiwa.
Amina.
Mungu alipoanza kumuumba mwanadamu, alimuumbia upako wa kipekee ambao unaitwa upako wa ongezeko.
Ndio. Amina.
Upako wa nini?
Wa ongezeko.
Wa ongezeko. Na kwenye upako wa ongezeko ndipo ilipo siri ya utajiri.
Ndio. Oh yes.
Kwenye upako wa ongezeko ndipo ilipo siri ya mafanikio hapa.
Ehe.
Watu wengi wanaanzisha biashara, lakini ule upako wa maongezeko haupo kwao, wanaishia kubaki pale pale, wanadumaa.
Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wafanyabiashara wengi wanaanzisha biashara, lakini zinakosa hii nguvu ya kuongezeka, zinakosa hii nguvu ya mwendelezo wa baraka.
Ndio.
Leo akipata faida 1,000, kesho anapata hasara 4,000. Kwa ile 1,000 ishaisha na hasara 3,000 nyingine inabakia pale. Ule upako wa kuongezeka kwake haupo.
Amina.
Ukinyimwa baraka kuongezeka, wamekufanya maskini.
Oh yes. Ndio.
Biashara yako ikinyimwa kuongezeka, tegemea inafilisika.
Ehe. Oh yes.
Ndoa yako ikinyimwa furaha ya kuongezeka siku baada ya siku, tegemea matatizo yanaingia pale.
Ndio. Ehe. Amina.
Mtoto wako akili zikinyimwa kuongezeka, ataanza kuwa wa kwanza afu atashuka kuwa wa mwisho.
Ehe. Amina.
Hebu piga kelele nyingi, sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo nimekuja ni ufungue ule upako wa kuongezeka.
Yes.
Yeyote aliyekalia kuongezeka kwako, ule mlango wa kuongezeka, ule mlango wa neema, leo tunautikisa namna hii.
Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Hata kama ameweka makufuli, ninayavunja kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Mikono ina upako wa kuongezeka.
Ehe.
Adui anachofanya, kama leo kikamata 100,000, anasubiri mpaka ile 100,000 yote ishe ndio uje upate nyingine. Sema tena amen.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Watu wengi wamerogwa. Anakamata hela leo vizuri, lakini ile hela mpaka ipukutike yote ndo aje apate hela nyingine. Hana ule uwezo wa kuongezeka. Watu wengi wanaanzisha kabiashara, anafanya nako miaka 3, 4, 5, akakui kale kabiashara mpaka kanaota kutu.
Ndio. Oh yes. Amina.
Leo aliyekalia biashara yako apigwe kwa jina la Yesu.
Yeyote. Amina.
Ninaamuru malaika wasakame ile mlango wa baraka iliyofungwa inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Yote.
Kuna milango ya baraka iliyofungwa leo tunaibomoa ifunguke kwa jina la Yesu.
Amina. Yote.
Na ile milango ya matatizo iliyofunguka mbele yako, aliyefungua umaskini, aliyefungua laana, aliyefungua mikosi, tunaufunga ule mlango wa mikosi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Yote. Yote. Yote.
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Amina.
Watu wengi wana shida, milango ya baraka imefungwa, wamefungua milango ya matatizo.
Ndio. Oh yes.
Ndoa nyingi zina shida, ule mlango wa amani umefungwa, mlango wa ugomvi umefunguliwa.
Eh. Ndio. Amina.
Wanafunzi wengi mlango wa akili umefungwa, imeingia mlango wa kufeli.
Ehe. Amina.
Sema amina.
Yeme.
Leo anapigwa mtu hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ninapoongea ile hatima nzuri aliyokuandalia Yesu, zile baraka nzuri ambazo Mungu alikutamkia kwamba zaeni mkaongezeke, leo natamka uzipate kwa jina la Yesu.
Ehe. Yes. Zote. Ehe. Amina, napokea.
Mikono yako ambayo ina kutu, mikono yako ambayo ina kutu haiongezeki kimafanikio, haibarikiwi, haina maendeleo.
Yote. Kuto. Ehe. Ehe.
Leo ile kutu inapigwa kwa jina la Yesu. Hebu piga na makofi mengi kabisa tena.
Amina. Amina.
Mungu aliweka kitu kimoja kwenye siri ya mafanikio. Siri kubwa ya mafanikio ni kuongezeka. Siri kubwa ya mafanikio ni kuongezeka.
Ndio.
Hata uwe na uwezo wa kukamata fedha nyingi kiasi gani, wakizuia hii roho ya kuongezeka, wamekufanya maskini.
Ndio. Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Unaweza ukawa na kazi, unafanya kazi nzuri, ni kweli, unafanya biashara, ni kweli, lakini Wanachofanya wanakalia ule mlango wa maongezeko, haupo. Kacheo kamoja unakaa nako miaka hata 80 mpaka unastaafu. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini leo nimetumwa hapa nikutamkie baraka.
Leo.
Leo nimetumwa hapa nipande baraka.
Leo.
Mungu anamwambia Yeremia.
Ndio.
Yeremia 1 mstari wa 10.
Yes.
Angalia Yeremia.
Ndio.
Nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza.
Ndio. Ili kung'oa, kubomoa, Amina.
Lakini usiishie hapo, ili kupanda na kujenga.
Ndio. Oh yes.
Kinajengwa nini?
Ndio.
Najenga baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Najenga nini? Najenga utajiri kwa jina la Yesu.
Amina.
Najenga nini? Najenga ndoa yenye furaha kwa jina la Yesu. Najenga nini? Najenga watoto kuwa wa kwanza tu shuleni.
Amina.
Hakuna kuwa wa mwisho hapa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hebu na mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Chapa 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 makofi mengi kabisa.
Amina, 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 amina.
Yeyote aliyetamka laana kwamba huyo hapa hatafanikiwa, leo naamuru ule mdomo wake uende hukumiwe, apigwe kwa jina la Yesu.
Yoyote. Ehe. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Chochote kilichotamkiwa leo leo kinabadilishwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Iwe ni kwenye kambi ya maadui walitamka mabaya, iwe ni mashetani walipanda mabaya, iwe ni upande wa mama upande wa baba, leo wanapigwa kwa jina la Yesu.
Ehe. Ehe. Amina.
Hebu na mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Baraka zangu zilizofungwa, utajiri wangu uliofungwa, mikono yangu iliyofungwa, sasa hivi aliyeifunga zile kamba ninazikata, Fanya namna hii, sema nakata, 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 nakata kwa jina la Yesu.
Baraka zangu zilizofungwa, utajiri wangu uliofungwa, mikono yangu iliyofungwa, sasa hivi aliyeifunga, zile kamba ninazikata. Jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Amina.
Ndiyo maana Mungu amenipa siku mbili za kushughulikia uchumi.
Ndio.
Nasema leo ya nini? Ya maongezeko.
Amina.
Baraka za watu wengi zimefungwa, uchumi wa watu wengi umefungwa, maisha ya watu wengi yamefungwa, na ndiyo maana kila wanachokifanya kinaishia kuwa kwenye matatizo.
Ndio.
Watu wengi wanaanza safari ya mafanikio nzuri, lakini hawapati kuendelea, wanaishia kwenye matatizo. Ni kwa sababu baraka zao zimewekwa gizani. Sema amina.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Isaya 9 mstari wa 2 inasema namna hii: watu wale waliokwenda gizani wameona nuru kuu, nuru imewaangaza kote kote. Inaweza kuwa maisha yako yamewekwa gizani, inaweza kuwa maisha yako yamewekwa gizani.
Ndio.
Kila unachofanya hakifanikiwi, kila unachoshika kinaharibika, kila unachoanzisha kinapukutika, kila unachokipanga kinaishia kuleta matatizo.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Amina.
Leo aliyekamata anapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule adui aliyekaa gizani, amejificha namna hii gizani, leo anaenda kuumbuka kwa jina la Yesu.
Yeyote. Ndio. Amina.
Unajua kuna watu wamejificha kwenye giza.
Ehe.
Kuna watu wamejificha gizani.
Ndio.
Unaona kama unafukuzwa na ng'ombe, kumbe ni shangazi yuko pale.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unahisi unafukuzwa na nyoka, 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 kumbe ni jirani yuko pale. Tubadilishe yale mabaya yawe mazuri kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kazi niliyokuja nayo hapa, Mungu ameniambia jambo moja.
Ndio. Ndio Baba.
Nenda kabadilishe ile hatima iliyoandikwa.
Yote.
Aliyeandikiwa mateso, nenda kafute mwandikie laana kwa jina la Yesu. Aliyeandikiwa maskini, kafute ule maskini, nenda andika baraka kwa jina la Yesu.
Yote. Amina.
Aliyeandika laana pale, nenda kafute, andika utajiri pale kwa jina la Yesu. Aliandika kwamba hawa wataolewa, kafute pale, andika kwamba wataolewa kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Kuna mabinti wameandikiwa mambo mabaya pale, huyu ataishia tu kuzalishwa alafu aachwe.
Ndio.
Leo hautaachwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna mtu anakuja kukunyemelea namna hii, atahisi kama anakuacha, anakuta amenasa pale pale.
Ndio. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Anakuja kukurupuka, ashatoa mpaka mahali. Nimetoa mali, amekula suti, upo kanisani. Hapo anaambiwa sema ndio nampenda. Hmm? Nampenda. Nampenda nani? Huyo hapa. Ah, nampenda. Ndio imeisha hiyo.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiona Mungu amenipa siku mbili za kushughulikia mambo ya kiuchumi, basi lipo jambo linatokea.
Ndio. Oh yes.
Ukiona Mungu amenipa siku mbili za kupambana na maadui zako, kuna jambo linaenda kutokea.
Jina la Yesu. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 12. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sema amina. Sema amina. Kama ukilisikiliza neno hili, anasema mkononi mwako mna uweza na nguvu. Mkononi mwako kuna uweza wa kuwatukuza watu. Sema amina. Yeyote aliyekutamkia maneno mabaya ya kukushusha, leo Yesu akuinue viwango vya juu kwa jina la Yesu. Na acha nikwambie, Mungu hakumuumba mtu maskini. Mungu hakumuumba mtu na matatizo. Mungu hakumuumba mtu wa kukosa. Mungu hakumuumba mtu kwenye fungu la kukosa, kwamba huyu kila siku atapitia mabaya. Hapana. Ila kuna wakati ambapo Mungu anaweza akakupitisha kwenye shida, lengo akuimarishe kiimani. Nisikilize tena. Mungu hakumuumbia mtu matatizo. Mungu hakumuumba maskini. Mungu hakumuumba mtu ambaye hana kazi. Mungu hakumuumba mtu ambaye hawezi kusoma. Mungu hakumuumbia mtu majaribu. Ila kuna wakati Mungu anafungua mlango majaribu ya kupate ili yakukumbushe namna gani ya kuendelea kumtafuta Mungu. Hebu piga makofi mengi kama umenielewa. Kuna wakati Mungu akiona umerelax sasa, hela ya mboga ipo, hela ya saluni ipo, simu nzuri unayo, kiatu kizuri unacho, ndoa imetulia, baby hani zipo nyingi, unashindwa kumwomba Mungu. Kuna muda Mungu anafungua mlango pap, anamchokonoa mume, mume anaanza kuchepuka, anachokonoa watoto pap, watoto wanaanza kuwa wa mwisho shuleni, anachokonoa biashara pap, roho ya hasara inaingia. Sio wakati wa kutumia akili zako, sio wakati wa kuanza kulalamika. Rudi tena magotini pale pale, mwambie Mungu, hii biashara ni wewe uliyenipa. Kama ni wewe umepitisha lengo nipate kukukumbuka, Bwana nataka nikukumbuke, nirejeshe tena faida iliyokuwa inapatikana. Sema amen. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Duniani kuna watu wa aina mbili. Dunia unayoiona hii, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaitwa uzao wa Mungu. Watu hawa hata aende kuloga kwa mganga wa kienyeji, mambo yake hayafanikiwi. Hata alale makaburini uchi wa mnyama, mambo yake hayafanikiwi. Hata aende aoge njia panda, pyu, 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 wataenda kuoga wawili, mwenzake atafanikiwa, yeye vyake vitadunda. Hata apakae maunga namna hii, watafanikiwa wengine wakipaka, yeye akipaka afanikiwi. Wao ni uzao wa Mungu. Baraka zao, utajiri wao, neema yao, uchumi wao upo madhabahuni. Akipeleka pale sadaka, ndio Mungu anamfungulia milango ya sadaka ya baraka, na yeye anabarikiwa. Sema amina. Mungu anaongea kwenye kitabu cha Malaki 3:11, mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako uko pale. Malaki 3. Sema amina. Ina maana kama wewe moyo wako upo madhabahuni, peleka sadaka pale, utabarikiwa. Ngoja niongee jambo hili moja. Kanisa sema amina kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Kila nyuma ya pesa, ngoja niangalie kama nina hela mimi. Ila mimi sina pesa, mimi nina fedha. Sema amen. Nilitoa tofauti wa hela, fedha na pesa. Hii hapa ipo. Ndio hii tu, sio kanikaba baadaye, ndio hii tu iko peke yake. Unaiona hii? Kila nyuma ya hela unayoiona kuna roho nyuma yake. Kila nyuma ya pesa unayoiona kuna roho nyuma yake.
Amina.
Kuna roho nyuma yake.
Ndio.
Ndio maana kuna mtu mwingine akizikamata tu fedha namna hii, akili inamluka pale pale, anachanganyikiwa. Alikuwa anarudi nyumbani saa 11, ile roho ambayo iko nyuma ya zile pesa imemlewesha, anaanza kurudi alfajiri, hapa ashajinyea, anajikojolea kabisa, anaenda hivi. Hiyo ni roho nzuri?
Baya.
Hiyo ni roho nzuri?
Baya.
Kuna mtu akipata tu pesa anawaza aoe mchepuko mwingine. Hiyo ni roho nzuri? Hiyo ni roho nzuri? Kila nyuma ya pesa unayoiona kuna roho. Kuna roho. Jikague, pesa yangu yanipeleka kufanya nini? Na utaijuaje hiyo roho iliyo nyuma?
Pesa yako kagua, ukipata pesa nini kinakuongoza? Kuna mwingine akipata fedha inamuongoza akale mandazi, alafu akimaliza kula mandazi ndo anarudi, mshahara mzima nimekula mandazi. Kila nyuma ya pesa kuna roho. Hii fedha unayoiona ina roho, inasikia, inaongea, inatembea. Kama nyuma ya fedha zako kuna roho ya uharibifu, hata ukamate mabilioni utaleta maafa kwenye jamii. Kwa sababu ukipata pesa, kuna watu wengine Mungu anawanyima fedha makusudi. Anajua nikimpa huyu fedha, mabinti mtaani wote atawatia mimba.
Ndio.
Kuna wengine hawapati pesa, nikimpa hela huyu hapa, majirani hawatalala. Mwingine anakuambia mimi siku ikija nikipata fedha ninakuajiri chooni unidekie choo. Hiyo sio tabia nzuri.
Baya.
Hiyo sio tabia nzuri.
Baya.
Fedha isikufanye ukainua mabega. Pesa isikufanye ukajiona wewe ni special, sio mtu wa kawaida. Hapana. Hata kama una mabilioni, kufa kuko pale pale.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbuka ukifa, fedha zinabaki kwenye akaunti, haziji hata kukubeba kukupeleka kaburini. Sema tena amina.
Amina.
Watu wengi wanapata fedha, wanausahau ule utu wao wa ndani. Mtu akipata fedha anasahau kwamba yeye aliwahi kupitia shida, anaanza kunyanyasa wengine.
Ehe. Ndio. Amina.
Pale pale Mungu anaondoa neema yake.
Amina.
Kuna watu kwenye jamii wana fedha, lakini zile fedha anazitumia kunyanyasa wengine ama kuumiza wengine, kunyang'anya haki ya wale wengine. Ukiwa kwenye huo mkumbo, Mungu hawezi kukupa fedha. Unapopata fedha, nisikilizeni kanisa la Mungu, taifa la Mungu, mnisikilize. Ukipata fedha namna hii, kama kuna maroho ya uharibifu nyuma yake, ile pesa unapoipeleka kanisani namna hii, ile roho ya uharibifu inanaswa pale pale. Wewe ukienda unafanikiwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mataifa yaliyoendelea kila mwaka yanatenga bajeti ya fungu la 10 wanapeleka kwenye taifa la Israeli.
Ehe. Ndio. Oh yes.
Kama kuna maroho ya uharibifu, roho ya vita, roho ya mtikisiko wa kiuchumi ikienda Israeli, kwa sababu wanasema ni taifa teule ambalo limebarikiwa, ikienda kule wale maaskofu wakiyatumia ile pesa yao wakiombea, nchi yao inabaki imebarikiwa.
Ndio. Ehe. Yoyote. Ehe. Ndio. Ehe. Amina.
Nisikilize, mtu akitaka kuvuruga biashara yako ana haja ya kukuletea matunguli pale hivi.
Ehe.
Hapana, ana haja ya kuja kama mteja. Nahitaji sabuni. Sabuni shingapi? 100. Anakupa hela. Hela yake tu ikikaa pale ndani kwako, pa roho ya uharibifu inatanda mle ndani, unaanza kufilisika. Utamtafuta mchawi na mchawi na utampata. Utatafuta aliyekuroga utampata. Kumbe kuna pesa ya uharibifu ambayo iliingia kwenye biashara yako.
Ndio.
Binti, unaweza kuwa ni mzuri sana, kijana akakuona namna hii, akakuonga tu fedha yake pale, na ukaanza kujisifia, ah bwana, ili ni mgodi linatema, nikilishtua tu ni ATM inatema hela.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ile fedha ukishika tu namna hii, roho ya uharibifu imetanda, hauji kukamataga fedha. Kagua maisha yako, nyota zipo? Sio kwamba nyota ulibadilishana na chips mayai.
Amina. Ndio.
Sio kwamba nyota ulibadilishana na chips kuku.
Hapo sasa.
Sio kwamba outing moja tu uliotoka namna hii, ile fedha uliyopata mtu amechukua nyota yako.
Ndio.
Adui akiiona nyota yako, ana Maria, nyota yako ni nzuri ya Maria.
Ehe.
Anachofanya yuko radhi atoe hata milioni 5 akupe, apate nyota.
Ndio.
Anajua zaidi ya hizi zitakuja.
Amina.
Nikipata nyota yako mimi nitapata mabilioni, alafu weka milioni 5 kashapotea.
Amina. Ehe.
Unaanza kuchakaa. Mabinti wengi wanachakazwa ni kwa hela za kuongwa. Roho ya uharibifu iko pale.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Ngoja nikupe formula.
Ndio baba.
Usipende kupewa zawadi alafu kaitumia muda huo huo.
Amina.
Mungu ameniambia niwaambie jambo hili. Sema amina. Nilipoenda safari ya Tanga, nilikutana na ndoa ya binti mmoja ambaye wakati wa harusi aliletewa mashuka na shangazi yake kama zawadi. Mashuka mazuri amesema ametoa Uganda. Tunajua Uganda kuna biashara nzuri sana ya mashuka, ndio mashuka mazuri. Hata nguo ziko kule nzuri sana. Alienda akachukua yale mashuka akaletewa pale.
Alipoletewa yale mashuka, yule binti alipopokea yale mashuka, wakati wapo wameenda honeymoon, akaambia nataka nitandike mashuka yangu haya niliyoletewa na shangazi ili ndoa yangu iwe na baraka. Alipoyatandika yale mashuka, walipolala yeye na mume wake pale, akaanza kubleed pale pale. Akaanza kubleed pale pale. Amepitisha miaka 4 kwenye ndoa, hakuna furaha ya tendo kwa sababu binti ana bleed. Nimeenda Tanga, tupo kwenye mkutano, wakati ninahubiri Mungu ananiambia yule dada ana bleed. Yule dada na kifuatacho sasa hivi mume amezaa nje. Nikamwita dada, njoo. Unaitwa nani? Naitwa Rahma. Rahma. Bwana wewe, Mungu ananiambia una bleed mfululizo. Ni kweli baba. Lakini ulipewa mashuka ambayo yale mashuka uliyatandika siku ya kwanza ulale na mume wako. Ni kweli. Kamwambia ndio uchawi uko pale. Ndio uchawi uko pale. Baada ya kumwombea pale, shangazi akapata kifafa, yule binti akapona. Unapoletewa zawadi, hata kama ni kitenge unaletewa, usijifunze kukivaa pale pale, kiweke mahali. Kiweke mahali. Kama una maji matakatifu mwagia pale, kiache kwa siku 7. Kama kuna maroho ya uharibifu uliotumiwa pale, yanayeyuka yanaondoka. Hata ukiletewa ni simu, ni simu. Usipende haraka haraka umeweka line ndio halo. Maroho ya uharibifu yanakupata pale pale. Ifike mahali iweke. Mwambie Yesu, kama ile zawadi ameileta kwa wema, nenda kambariki. Lakini kama ile zawadi ameileta kwa ajili ya kuniharibu mimi, akaharibika yeye mara 7 kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Yeme.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Mungu anatushangaa kwa sababu Wakristo wengi tumekuwa ni wazembe, tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Amina.
Binti analetewa nishati, ajui aliyeleta ameleta kwa lengo gani. Hata kama ni mchumba, analikimbilia ururu, analivaa vup, yale maroho ya uharibifu anamwingia, anapoteza mwelekeo. Hata kama umeleta kiatu, usikimbie haraka haraka, nimekijaribu kimenipendeza, kiweke kando kwanza. Ndio maana yeyote mwenye akili akipewa zawadi anaipeleka kwanza kanisani.
Washa moto, washa moto,
Kila madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo zinawaka moto.
Sasa hivi napeleka moto
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haianza kuvuruga mtandao wa mapepo. Weka mikono juu namna hii. Vuruga, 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 vuruga. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi uliokamata maisha ya watu, unavurugwa, unavurugwa. Haya, vuruga, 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 vuruga. Mtandao wa mapepo, mtandao wa majini, mtandao wa chawi, unavurugwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo wanakamatwa kwa jina la Yesu.
Wanakamatwa.
Inua mikono yako juu na isema leo wananaswa kwenye anga lao, anga la saba, anga la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, lile anga la sadiki wananaswa. Anza kuwashusha kwa jina la Yesu.
Inawashusha, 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 inawashusha,
Sasa hivi wanashushwa, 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 mapepo, majini, wachawi, wanashushwa, shusha, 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 leo wanashushwa, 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 ule mtandao wa mapepo, mtandao wa majini, kwa jina la Yesu.
wanashushwa, wanashushwa, inawashusha, wanashushwa, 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 wanashushwa.